Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Safari ya Simba na Young Africans hatimaye imeishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wananchi wakinyongwa na VAR, lakini pia na mwamuzi wa mchezo Simba Sports Club wao wakifa kiume nyumbani na ugenini, kote wamepasuka. JEMEDARI Saidi, mchambuzi wa soka la Tanzania, anasema Simba Sports Club imetoka kinyonge kuliko wakati wowote ambao imewahi kushiriki CAF Champions League. CAF robo fainali Simba Sports Club 0 dhidi ya TP Englebert Mazembe, wakaja wakafungwa 4-1. Kaizer Chiefs waliwafunga Simba Sports Club 4-0, wakaja wakashinda 3-0. Simba Sports Club alishinda 1-0, akaenda kafungwa 1-0 na Wydad, wakatoka kwa penati 4-2. Simba 0 Ahli 1, Simba 0 Ahli 2. CAF Champions League robo fainali Simba 1 Petro Luanda Pirates 0, Pirates 1 Simba 0, penati 3-1 Simba katolewa. African Football League fainali robo fainali Simba 2 Ahli 2, Ahli 1 Simba 1. Out on way goals rule. Simba ndio imepata matokeo ya hovyo na kuonyesha unyonge mkubwa sana. Kuna mahala kuna tatizo na hamtaki kusema, lakini mkumbuke mficha uchi hazai. Manake kwamba ili uzae ni lazima watu wauone uchi wako, vinginevyo ukijibanabana ukawa unamuona mwenyewe peke yako, basi ndani hutokaa uzae kamwe. Mficha maradhi kifo humuumbua. Kama unaumwa na usemi, unaugulia kimya kimya, ndani yake utakufa, ndio utakuja kujua ulikuwa mgonjwa na wakaswende. Kumbukeni, katika siku za karibuni kumekuwa na maneno maneno sana, mengine huwa yanaanzia kwa tajiri pia na kutengeneza tension isiyo na maana miongoni mwao. Kila kwenye karibu na jambo kubwa la klabu kitazaliwa kitu cha binafsi kujaribu kufifisha, inatokea kwa bahati mbaya. Dunia imebadilika, viongozi mnaoongoza watu katika kipindi hiki kigumu ambacho uelewa hadi wa mpira wenyewe unazidi kukua na umekuwa mkubwa mno miongoni mwa mashabiki wa mpira wa Tanzania, na hauwezi kuongopea ongopea kindondocha, lakini watakukataa. Kuna wakati Young Africans walitakiwa kujifunza kwenu, ila sasa mnapaswa kujifunza kwa Young Africans, na hali hii ni mbaya mno. Maisha ni mzunguko mzee. Performance ya Young Africans CAF Champions League msimu uliopita na CAF Confederation, CAF Champions League msimu huu is not far much better than yours, but there is a lesson to learn. Misimu mitatu ya ligi ya ndani kabisa wamewazidi mbali mno. Learn from the lads. CAF Champions League, CAF Confederation Cup, mlisema wanakutana na timu mbovu, mashindano madogo. Msimu huu wameingia kwa alama ndogo robo fainali, ila ukweli ni kwamba mechi ya Mamelodi imetoa somo tofauti na ambao somo kubwa ambalo mnapaswa kuchukua notes kwa Young Africans. Nendeni mkajifunze, kujifunza sio ujinga, lakini kama mtaendelea kupambana kivyenu vyenu, basi ipo siku Yanga watakuja kuwaacha mbali mno kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka Young Africans wametolewa robo fainali kwa kunyimwa bao halali ambalo lilifungwa na Stephen Kiaziz. Je, nini maoni yako kuhusu hiki alichokisema JEMEDARI Saidi? Ni kweli viongozi wa Simba wanapaswa kuacha janja janja na kuongoza football? Walikuwa wanajipa maneno ya kutiana moyo, tutakwenda kupindua matokeo, tutakwenda kushinda Cairo. Itakuwaje rahisi kwenda kushinda kwa Mwarabu? Ila mashabiki wa Simba wakiambiwa hivyo wanaona kama unawadharau, ila ukweli bado Simba Sports Club kuna tatizo na timu yao bado ni mbovu.